Kwa hiyo Ibrahim alikuwa ni imamu nas. Wa kana Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yaqulu, Ibn Mas'ud alikuwa akisema inna Muadha kana ummatan qanitan lillahi hanifan. Ukiambiwa inna Muadha, kwa hakika Muadh kana alikuwa ummatan, yeye mwenyewe ni umma, tumeshapita kuwa anawafundisha watu mambo ya khairi. Qanitan lillahi, alikuwa anamtii Allah tabaraka wa taala. Hanifan, hanifa maana yake ni nini? Hanifa maana yake ni mtu ambaye kaacha mila zote, kaacha ibada zote ambazo sio za kumwabudia Allah tabaraka wa taala, akaelekea katika ibada ya kumcha Allah subhanahu wa taala, sio mushriki. Yani ukiambiwa huyu mtu ni hanifa, ni yule ambaye kaacha ibada zote za shirki akaelekea katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala, na ndio maana tafsiri yake ikaja walam yakum minal mushrikina. Muadh, Ibrahim, hawa hawakuwa katika washirikina, yani tashbihan lahu bi Ibrahim, alikuwa akimshabihisha na Ibrahim. Thumma innahu sallallahu alayhi wasallama wasahu hadhihi alwasiya, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama alimpa wasia, faulima annaha jamia. Mtume kumwambia Muadh mche Allah, huwa wasia kwamba mche Allah, yani anapokunasi mtu jambo la kuwa na takwa kumcha Allah, huwa wasia huu umekusanya. Wa hiya kadhalika liman aqalaha, vile vile huwa wasia Mtume aliyoutoa kwa Muadh, kwa hakika yule ambaye kaufahamu kweli umekusanya kumcha Allah tabaraka wa taala, anapotenda uovu atende wema, aamiliane na watu katika mambo ya kheri. Kwa kweli huu wasia umekusanya mambo mbalimbali ya kheri. Ma annaha tafsiru alwasiyati alqur'aniyya, pamoja na kuwa wasia wenyewe ni tafsiri ya wasia wa kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Al-Imam Ibn al-Qayyim asema katika risala yake, kuna moja katika vitabu vyake anasema Imam Ibn al-Qayyim, wa amma at-taqwa fa haqiqatuha al-amalu bi ta'ati llahi imanan wa ihtisaban. Ama taqwa, ili mtu awe ameshafikia kuwa huyu sasa ni katika wacha Mungu, anasema fa haqiqatuha, ule uhakika ule ukweli wa taqwa, al-amalu bi ta'ati llahi, ni mtu kufanya ibada kumtii Allah tabaraka wa taala imanan wa ihtisaban, hali ya kuwa ana imani katika yale ambayo Allah kataka ayaamini, wa ihtisaban, na hali ya kuwa anataraji kupata malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Amran wa nahyan, katika mambo aliyoyaamrisha Allah ayafanye na katika mambo aliyoyakataza Allah ayaache. Fayafalu ma amara Allah bihi imanan wa tasdiqan, anafanya yale Allah aliyoyaamrisha hali ya kuamini na kuwa na iman. Biwaadihi, Allah kaahidi anapotenda mtu kadhaa atalipwa kadhaa, afanye hali ya kuwa ana imani, afanye hali ya kuwa anaamini kwa Allah tabaraka wa taala atamlipa kile. Wayatruku ma naha Allahu anhu imanan binnahi wa khawfan min waidi, na aache kile ambacho kwamba Allah tabaraka wa taala akakikataza akiamini Allah subhanahu wa ta'ala kakataza hili, lakini akhofie Allah tabaraka wa taala kile ambacho kwamba kakiweka katika adhab, atawaadhibu wale ambao hawajamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala, kama alivyosema Talq ibn Habib aliposema, idha waqa'ati alfitnatu, inapotokezea fitna, faatfi'uha bittaqwa, zimeni moto wa fitna kwa kumcha Allah tabaraka wa taala, kwa ucha Mungu. Na haya maneno ni am, ishatokezea changamoto baina ya mtu na mke wake, baina ya mtu na rafiki yake, baina ya grupu ya watu na grupu nyingine, baina ya nchi na nchi. Inapotokezea fitna, faatfi'uha bittaqwa, izimeni kwa ucha Mungu. Wakati mmoja kuna sahaba wa Mtume anaitwa Abu Bakrata. Wakati kuna vita ya Ali ibn Abi Talib na kundi jengine, kuna mtu akamwambia Abu Bakrata, twende tukamnusuru Ali, twende tukamnusuru huyo kijana, yani sisi tupambane tuwe katika kundi lake. Kuna kadhia zilitokezea wakati Wa hawa masahaba kadhia za kifitna. Abu Bakrata ni hadithi ambayo ameisimulia ahlul ilmi akiwemo Imam An-Nawawi katika Riyadhus Salihin, akasema mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, idha iltaqa almuslimani bisayfayhima, wanapokutana Waislamu wawili kwa mapambano, kila mmoja kashika panga. Kwa hiyo sasa wakaingia kwenye kupambana, falqatilu walmaktulu fi nar, ambaye kaua na kauliwa motoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, hadha alqatilu, huyu kaua, hatuna shaka katenda jambo baya, kaua motoni. Fama balu almaqtul, huyu ambaye kauliwa, je, yeye hukumu yake vipi? Mbona kauliwa alafu motoni? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, innahu kana harisan ala qatli sahibi, huyu alikuwa anapupa la kumuua mwingine. Kwa hiyo maadamu wamepambana, alitaka kukata kichwa cha mwenzake akawahiwa, yeye alowahiwa na huyo muuaji motoni. Kwa hiyo waliposema ahlul ilmi, ikitokezea fitna izimeni kwa kumcha Allah tabaraka wa taala. Ina maana taqwa ndiyo ambayo itakufahamisha huyu muislamu mwenzako ni nani, je, upigane naye au usipigane naye? Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, muislamu yule ambaye wamesalimika waislamu kutokana na ulimi wake, kutokana na mkono wake. Min lisani, si mtu ambaye anaweza kusababisha fitna, akadanganya, akadhulumiwa mtu au akafanya jambo lolote kupitia ulimi wa yadihi, na mkono. Hauwezi kumwathiri mtu, hauwezi kutia saini adhulumiwe mtu mwingine. Masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallama, ahlul ilmi wamezungumza kadhia zilizotokezea baina yao na wameziwekea kuwa hizi ni kadhia zilitokezea, kuna fitna, na walijitahidi walivyojitahidi, na Allah tabaraka wa taala wale waliokuwa ni madhalim kati yao kuwabainisha kwa adila na mambo mbalimbali, ambayo kuna mengine Mtume kayazungumza mapema, kama makundi ya makhawarij ambao walitokezea wakati wa Ali ibn Abi Talib na wakaleta fitna kubwa sana na wakauliwa masahaba wengi kupitia fikra zao hawa makhawarij. Na kuna wengine mbalimbali kadhia zilizotokezea baina ya masahaba, ndani yake kulikuwa kuna masahaba na waliokuwa sio masahaba, lakini haya ahlul ilmi wamewekea nidhamu maalum ya kuzungumza ili mtu asije akaingia katika fitna. Almuhimu ni kuwa fitna yoyote inapotokezea basi inatakiwa izimwe kwa takwa. Qalu, wakasema wama taqwa, sasa taqwa ni ipi? Qala, akasema an ta'mala bi ta'ati llahi ala nurin min Allah, utakachokifanya wakati kuna fitna, an ta'mala, ufanye bi ta'ati llahi, kwa kumtii Allah tabaraka wa taala, ala nurin min Allah, iwe katika utendaji wako kuna nuru. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nura. Nuru ni nini? Uwe una ilmu katika utendaji wako. Imeshatokezea fitna, ni fitna. Unapofanya jambo fanya kwanza kwa ikhlas, lakini vile vile uwe na ilmu, uwe na ilmu katika utendaji wako. Kwa hiyo inapotokezea kadhia yote ya fitna usikurupuke tu, na ndiyo maana Allah akasema katika Qur'ani, fasalu ahla dhikri, waulizeni wale wanaojua. Imeshatokezea kadhia, sisi tufanyeje? Rudini kwa watu wenye ilmu kwanza. Kwa hiyo takwa yenyewe, takwa ni nini? Kwa sababu hili ni jambo ambalo watu wengi utamkuta mtu fulani ni mcha Mungu sana, ni maneno ya kawaida katika mitaa. Ufanye ibada khalisan lillahi, kumtii Allah, ala nuri min Allah, uwe una ilmu ya kumtambua Allah, tarju thawab Allah, uwe unataraji Allah tabaraka wa taala kukulipa. Kwa hiyo taqwa katika maana nyingine walioelezea ahlul ilmi ni kufanya ibada kumtii Allah tabaraka wa taala, uwe na nuru ya ilmu katika ibada yako, utaraji kulipwa na Allah tabaraka wa taala Mola wako. Wa an tatruka maasiyata Allah, uache kumwasi Allah tabaraka wa taala ala nuri min Allah. Unaacha maasi hali ya kuwa unajua kuwa haya ni maasi, waache kumwasi Allah hali ya kuwa una maarifa. Fatakhaf iqab Allah, uwe unahofia usije ukaadhibiwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Haya ni mambo ambayo bado tunaendelea katika mwanzo wa kuelezea kile ambacho kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama kamuhusia Muadh, ambacho ni attaqwa, ucha Mungu. Na Ibn Taymiyyah akaelezea nani Muadh na nafasi yake mpaka kanasihiwa ucha Mungu. Wewe sasa una nafasi gani? Wewe sio sahaba, huna ilmu na halali na haram, lakini vile vile sio dai, hulingani, lakini vile vile bado huna sifa ambayo wenzako watakusifu ni katika sifa njema bado. Kama huyu sahaba amepewa wasia kumcha Allah, ambaye yeye ni katika maulama wa kisahaba, jiangalie nafasi yako, una uhitaji gani wa kutambua takwa na kulazimiana na mambo ya takwa. Ama bayanu jamaiha falianna al-abd alayhi haqqani, kubainisha ujumla wa wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kuwa mja ana haki mbili. Yani sisi sote kama ni waja tunatakiwa tufahamu kuwa tuna haki mbili. Kwanza, haqu lillah azza wa jalla, kuna haki za Allah tabaraka wa taala, na kuna haqu liibadihi, na kuna haki za waja wake. Kuna mambo ya lazima sisi kuyatekeleza kwa Mola wetu, na kuna mambo ya lazima sisi kuyatekeleza kwa waja wa Allah tabaraka wa taala. Thumma alhaqu alladhi alayhi la budda an yukhilla bi ba'dihi ahyanan, kisha kuna mambo ya wajibu katika nafsi ya mtu mwenyewe. Baadhi ya wakati haya mambo huingia dodhari, imma bitarki ma'murin bi, ima mtu kuacha kile alichoamrishwa, au fi'li manhi anhu, au kufanya alichokatazwa. Kuna haki, kuna mambo ya lazima uyafanye kwa Allah tabaraka wa taala, kuna mambo ya lazima uyafanye kwa waja wake Allah tabaraka wa taala, kuna mambo yako kwako lazima ujifanyie. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallama katika moja ya hadithi, kuna hadithi ipo katika Umdatul Ahkami, akielezewa mtu mmoja katika watu waliopita alipata jeraha katika mkono, maumivu yakawa makali sana, akaona sasa ili aondokane na maumivu akaukata ule mkono, damu ikamwagika mpaka akafariki. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema huyu mtu kafanya nini? Huyu mtu ni motoni. Kwa nini? Kwa sababu kaidhulumu nafsi yake. Ni nafsi ya kwako, lakini sheria imekuja kuhifadhi makusudio matano ambayo aya, hadithi, ahkamu za kisheria zinahifadhi hayo, kuhifadhi akili. Na ndio maana mtu kaambiwa usinywe pombe, kwa sababu akili inatakiwa ihifadhike. Ile akili inatakiwa iwe salama, ili aweze mtu kumwabudu Allah tabaraka wa taala, aweze mtu kumuelewa. Kuna mambo Allah akataka mtu ayafanye ili akili ikue. Sheria imekuja kuhifadhi akili ya mtu, na ndio maana anapofanya mtu jambo la kumtoa akili, la kumtia wazimu kusudi, basi maana yake huyu mtu ataadhibiwa. Lakini sheria imekuja kuhifadhi nafsi. Nafsi kama nafsi si ya kwako. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wapo katika jihad, kuna sahaba mmoja alipigana vita, masahaba wakawa wanamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huwa finari. Kwanza ukiambiwa kuwa sahaba alikuwa anapigana vita akaambiwa motoni, au haya ni mambo ambayo wamezungumza ahlul ilmi. Hata Mtume katika hadithi mara ala qabraini alipita katika makaburi mawili akasema hawa wanaadhibiwa, wama yu'adhabani bikabir, na katika riwaya fi kabir, hawaadhibiwi kwa kitu kikubwa sana. Wale waliokuwa wanaadhibiwa pale ni masahaba. Tumeelewana vizuri? Wala kueleza haya hayapunguzi hadhi ya sahaba, lakini mambo yaliyoelezewa katika nususi za kisheria. Kwa hiyo sasa wale wakasema huyu ni katika, tunasema ni motoni. Mmoja akasema hapana, mimi nitamfuatilia. Sio hapana kwamba sikubali kauli ya Mtume, nataka nijue sababu ipi itampelekea ataingia motoni, kwa sababu alipigana kwa juhudi kubwa sana kuliko wengine. Akapigana akapigana mpaka akapata majeraha mengi sana, maumivu yakawa makali. Basi akasimamisha kitu cha vita, ima mkuki au chochote chenye ncha, akakilalia. Kwa ina maana kikatokezea upande wa pili akajiua. Yani lile kosa la kujiua mwenyewe ndiyo kuwa ataadhibiwa, ataingia motoni huyu. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo sasa haya mambo Ambayo yanatokezea ni nafsi yake mwenyewe, lakini sheria imeweka nidhamu. Hii nafsi ya kwako uhifadhi. Huwezi kuchukua moto ukajiunguza sehemu za siri, ukachukua kisu ukajikata sehemu za siri. Sheria haikubaliani na hili. Hii nafsi ni ya kwako, lakini sheria imekuja kuhifadhi nafsi hiyo. Baada ya kila nafsi kuna mali. Sisi tukawekewa taratibu za miamala baina yetu. Ukiamiliana na mtu, hapa umeiba, hii ni riba, hapa umemdhulumu, hii ni zaka, hii ni sadaka, kadha wa kadha. Haya mambo yote mpaka tukawekewa mirathi. Tukawekewa mirathi, kanuni ambazo mtu akifa leo vipi anarithiwa na kila mtu anapata haki yake katika upande wa mali. Lakini sheria imekuja kuhifadhi vile vile heshima. Heshima, kila mtu ajue nafasi ya mwingine, kila mtu aweze kumheshimu mwingine. Hakuna mtu ambaye anaweza kumvunjia mwingine heshima kisha sheria ikamwacha, hakuna. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi sisi ya kuzingatia. Sheria inahifadhi akili, nafsi, mali, heshima. Kwa hiyo kuna moja vile vile katika jambo la tano, katika mambo ambayo sheria yetu sisi inahifadhi, jambo la tano ni adini, dini. Jambo la tano ni dini. Na ndio maana kukawekewa nidhamu na taratibu. Anapofanya mtu kitu kadhaa kashatoka katika Uislamu, na akiwa hajafanya kadhaa basi huyu mtu ni katika Uislamu. Akiingia katika dini afanye kadhaa. Ikiwa mtu atafariki hali ya kuwa si Muislamu, je, anaweza kurithiwa na aliyekuwa ni Muislamu? Aliyofariki ni Muislamu, ana mali, atarithiwa na asiyekuwa Muislamu. Kwa hiyo upande wa dini sheria imekuja kuweka mambo mengi sana. Kwa hiyo sisi tunachokifanya ni kutambua haki zetu ni zipi na haki za Allah tabaraka wa taala, yale yaliyokuwa ni wajibu sisi kuyafanya kwa Allah ni yapi, lakini yale yaliyokuwa ni wajibu katika nafsi zetu zenyewe tuzitendee nafsi zetu ni yapi. Kuna haki za Allah tabaraka wa taala, lakini vile vile kuna haki za waja wake subhanahu wa ta'ala, akiwemo yeye mwenyewe. Kuna mambo anatakiwa kuyafanya katika nafsi yake. Kwa hiyo thumma alhaqu alladhi alayhi, kilichokuwa ni wajibu kwake yeye kukifanya, la budda an yukhilla bi ba'dhihi ahyana, baadhi ya wakati anaweza kutia kasoro katika yale yaliyokuwa ni wajibu kwake yeye kuyafanya. Tumeelewana vizuri eh? Imma bitarki ma'murin bi, kuacha kile ambacho kwamba yeye kaamrishwa, au fi'li manhiya anhu, au kile ambacho kwamba kakatazwa. Lakini kwa tafsiri nyingine, kuna mambo ambayo Allah kayaandika kuwafanyia waja wake kama kuwaruzuku na mambo mengine, na kuna mambo ambayo Allah kayaandika afanyiwe na waja wake kama wao wamwabudu Allah tabaraka wa taala. Yale yaliyokuwa sasa mja ni ya kwake kumfanyia Mola wake, haya anaweza mja kuyatia dothari asiyafanye kama vile ambavyo Allah tabaraka wa taala kataka yafanye. Ima anaweza kuacha kile ambacho kwamba yeye kaamrishwa au kufanya alichokatazwa. Faqala Nabii sallallahu alayhi wasallam, mtume wasia wake kwa Muadh akasema, ittaqillaha haithuma kunta, mche Allah popote utakapokuwa. Tukumbuke kuwa maneno ya mtume yanamuhusu mtu yoyote. Nimche Allah popote nitakapokuwa. Wa hadhihi kalimatun jamia, mche Allah popote utakapokuwa, hili ni neno lililokusanya. Wa fi qawlihi, na katika kauli yake aliposema haithuma kunta, tahqiqu li hajatihi ila taqwa fi sirri wal ilaniya, afahamu kuwa mtu ana uhitaji mkubwa kuthibitisha kumcha Allah tabaraka wa taala akiwa yupo katika siri, haonekani na mtu yoyote, yuko yeye na Mola wake, wala ilaniya, na akiwa yuko sehemu za wazi wazi, uko chooni, uko chumbani, uko na simu, hakuna mtu anakuona unafanya nini. Je, haya aliyokuamrisha Allah tabaraka wa taala wakati uko na simu unayafanya? Yale Allah aliyokukataza, je, unayeepuka? Au ukishika simu ni picha tu za uchi kila siku, wewe ukitoka sala ya Isha uangalia tu picha za uchi, au Hakuna siku umeweka mashafu kwenye Qurani, hakuna siku unafungua ukasoma wewe. Unataka tu mtu akikuuliza unasoma Qurani, wewe ni masafu hii, unamuonesha kwenye simu. Pana kumcha Allah tabaraka wa taala popote utakapokuwa, ina maana katika siri. Siri unaweza kuwa uko mbele za watu, unachokifanya kwenye simu hao ni mtu yoyote, unaona wewe tu, bado hii ni siri. Sio kwamba mtu useme niko mbele za watu naangalia mambo yasiyofaa, lakini niko mbele za watu simwasi Allah katika siri. Hapana, kwani kuna mtu mwingine anaona? Si unaona peke yako? Halafu huu siri una tabaka zake, unaweza kuambatana na mtu mwingine. Kwani watu wangapi wanaozini si wanajifungia ndani, wanafanya maasi ya kwa siri, lakini wako wawili. Kwa hiyo si lazima uweko peke yako, muhimu le neno siri liingie, hamtaki muonekane. Kwa hiyo sasa hivi vipengele kumcha Allah tabaraka wa taala mtu akiwa yupo katika siri au dhahiri. Thumma qala, kisha akasema, watbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha, fuatanisha baada ya kutenda uovu wema. Fa inna at-tabiba mata tanawala almaridhu shay'an mudirra, kwa hakika daktari wakati wote ambao mgonjwa atachukua kitu ambacho kwamba kina madhara, akakila, akafanya jambo lolote, kile kitu kikamdhuru, daktari hasa amarahu bima yuslihuhu, atamwamrisha mgonjwa afanye kile ambacho kwamba kitamtengeneza yeye baada ya madhara aliyoyapata. Si umekunywa kioto cha sumu, basi tumia kitu kadhaa, hichi kitakufanya utoe sumu ambayo iko ndani ya tumbo lako.